Na kumshawishi kumwasi Mungu. Wakaacha Hawa na Adamu wakaacha kulitii neno la Mungu na wakamsikiliza nyoka na kumtii nyoka. Dhambi ni uasi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa Mungu amekupa amri ya kukanyaga dhambi, amekupa mamlaka ya kupambana na kuishinda dhambi. Mtoto wa Mungu, usikubali kushindwa na dhambi. Shindana na dhambi na uishinde kwa jina la Yesu Kristo. Ninapata shida sana watu pale wanapotaka kuhalalisha maisha ya dhambi. Utasikia, mimi ni mwanadamu tu. Sawa, wewe ni mwanadamu. Unajua huwezi kuishinda dhambi. Sikubaliani na wewe. Unaweza kuishinda dhambi kwa sababu Biblia inasema katika Wafilipi 4:13, Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Swali, mambo yote yapi? Ni pamoja na maisha ya dhambi. Nguvu za Mungu hazishindwi. Ndio maana anaitwa Jehova El Shaddai, Bwana asiyeshindwa wala kupungukiwa na kitu. Huyu Jehova El Shaddai ameachilia nguvu zake kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani yako.